Ninakukaribisha katika ibada yetu ya leo. Wewe uliyeko Marekani, ulioko UK, ulioko China, ulioko Tanzania, uliyeko Afrika, wenzangu wa Rwanda, Burundi, Kenya, I love you so much. God bless you. Na wewe ulioko mahali hapa katika kanisa la Mahali Pamoja, nakukaribisha kwa majina yangu, naitwa Bishop Kalikawe. I love you so much. Let us to pray. Bwana Yesu, ninakushukuru na kutukuza. Nasema ni asante kwa neno lako tunaloenda kujifunza. Tunaendelea na somo letu la uponyaji, na kama nilivyokuahidi hizo siku zilizopita, nilikueleza tutajifunza uponyaji wa mwili, uponyaji wa roho, uponyaji wa hisia na matumizi ya dawa na kumwona daktari na mambo mengine. Jitahidi kufuatilia. Na nikakueleza wewe uliye na shida, nipigie simu kupitia namba hiyo, wasiliana nami kupitia WhatsApp, nitumie zile vyeti ambavyo daktari amekueleza, na nataka nikuhakikishie Mungu atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kila muumini yampasa ajibu swali hili. Kila mtu anayenisikiliza, wenzangu mlioko maeneo mbalimbali, inakupasa ujibu swali hili. Je, uponyaji wa mwili ni sehemu yangu? Je, uponyaji wa mwili ni sehemu yangu? Inabidi ujijibu swali hili. Je, uponyaji wa mwili ni sehemu yangu? Uponyaji huu unajumuisha kukukomboa, kukomboa hasa mwili. Ndio kitu nachotaka nizungumze leo. Roho wa Mungu anataka aseme na wewe. Nasema naongea kitu gani? Nazungumza mwili ambao umeathirika na maradhi. Maradhi yameathiri mwili. Kwa ndio maana nikasema, je, uponyaji wa mwili ni haki yangu? So ni haki ya kwako wewe kupona. Nataka nikwambie ni haki ya wewe kupona. Adui amekuonea, hujajua kwamba Mungu amekuwekea uponyaji. Ni haki yako kupona, lakini adui hataki ajue kwamba wewe ni haki yako kupona. Praise the Lord. Kwa unapokubali uponyaji kwamba mimi nasumbuliwa na kisukari, mimi nasumbuliwa na figo, malaria, tatizo ni kubwa, ukimwi, nimeona vitu vyote Mungu ameponya kule Kenya na ushahidi wanao na maeneo mbalimbali ambako nimepita. Unapokubali uponyaji nani ugonjwa, ina maana unafunga ndoa na huo ugonjwa, na ina maana unakuwa umeolewa na huo ugonjwa. Maana asiyokitenganisha kama ni wale kama sisi tunaofungisha ndoa, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo unaposema mimi ugonjwa wangu ni fulani, kwa unafunga ndoa na huo ugonjwa. Praise the Lord. Sasa ninachotaka nizungumze katika Mithali 4, katika Mithali 4 ule mlango wa 22 ninasoma kama Biblia inavyosema. Ule mlango wa 22 Biblia inazungumza hivi: maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Kwa hiyo uponyaji wa mwili ni haki ya kila mtu. Uponyaji wa mwili ni haki yako wewe unayenisikiliza. Uponyaji wa mwili ni wake wewe mama. Uponyaji wa mwili ni wake wewe mtoto, wewe kijana, wewe bibi, wewe mkongwe, wewe mzee, yeyote yule unayenisikiliza. Uponyaji wa mwili ni haki yako. Kupona ni haki yako. Nataka nikueleze, nikuthibitishie katika Mathayo ile 8 ule mstari wa 17. Biblia inazungumza katika mstari wa 17. Sikiliza, inasema ili litimie lile neno alilonena Nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Neno yeye aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kwa uponyaji wa mwili ni haki yako. Yesu alikwisha kuchukua udhaifu wetu wa kila namna na ameyachukua magonjwa yetu. Na anaendelea tena kuthibitisha katika Mathayo 9 ule mlango wa 35. Biblia inazungumza na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna, na udhaifu wa kila namna, na udhaifu wa kila namna. Na kiu yangu, naumia sana, naumia sana. Sijawahi kuona namwombea mtu asipone, sijawahi kuona. Nataka nikwambie uponyaji ni haki yako wewe unanisikiliza. Fuatilia kipindi hiki cha Time for Operation, na nataka nikuhakikishie kwamba operation hii inakuhusu wewe na lazima upone. Si unaamini au uamini, lazima upone. Hallelujah, praise the Lord. Sasa kuna kiini cha magonjwa. Nataka nikupeleke kwenye kiini cha magonjwa. Maradhi chanzo chake ni kifo, na Biblia inazungumza mshahara wa mauti ni nini? Ni dhambi. Mshahara wa dhambi ni kifo, ni mauti. Kumbuka magonjwa nikikupeleka kuanzia mwanzo kule, kuanzia kwa Adamu na nini. Sasa nisikupeleke huko asili ya magonjwa, maana haikuweko kabisa. Nataka nikupeleke kwenye Luka Luka 13 ule mstari wa 16 utasoma hapa. Mara nyingi shetani alipenda sana kutudanganya sisi na kutukamata ufahamu wetu kwamba magonjwa ni haki yetu, magonjwa ni hapana. Nasema magonjwa sio haki yako. So kuna upatanisho kati ya Kristo aliamua kufunika magonjwa yetu. Kuja kwa Kristo ni mojawapo ya kuondoa maradhi. Kuja kwake Yesu hapa duniani, kuja kwake Yesu kwa ajili yako ni mojawapo ya kuondoa maradhi haya. Ndio maana Isaya 53 mlango wa 5 anasema majeraha yake kwa kupiga kwake sisi tumepona. Mtu wa Mungu, ukiangalia kitabu cha Hesabu 21 mstari wa 8 mpaka wa 9 unaweza kuona Musa, wana wa Israeli walivyokuwa wanapita kwenye matatizo mengi, majanga mengi yajaanzia leo. Lakini Musa alivyotengeneza nyoka wa shaba na kumuinua juu, wale wote waliomtazama yule nyoka waliweza kupona. Praise the Lord. Namfurahia Yesu. I love you so much my daddy. Nampenda sana Yesu, maana ameweka wazi Kutoka 15 mstari wa 26, mimi sitatia maradhi juu yako. Mungu hatatia maradhi juu yako. Yesu ana mpango wa kutia maradhi juu yako. Kule mbinguni hakuna stoko ya maradhi, hakuna stoko ya ugonjwa juu yako, hakuna. Mbinguni kuna stoko ya uponyaji. Watu wa Mungu, haleluya. So ninapotaka kumaliza katika kitabu cha Agano Jipya, katika kitabu cha hivi karibuni, 20% zote zinazungumzia juu ya uponyaji, na maandiko zaidi ya 41, zaidi ya 41 nazungumzia juu ya uponyaji. Nataka nikwambie Yesu aliwatuma wanafunzi wake wakaponye, na mimi leo nataka nikwambie Yesu ameniponya, amenituma ili wewe uweze kupokea uponyaji. Na kwa nini Yesu aliponya? Kwa nini Yesu aliponya? Nataka nimalizie hapo nikusema kwamba aliponya ili kutimiza unabii wake. Kasome ile Matthew, kasome kile kitabu cha Mathayo 8:16 na mpaka 17 na kuendelea. Na aliponya ili kudhibitisha kwamba yeye alikuwa Masihi. Kasome Matendo ya Mitume 2:22 mpaka 24. Nakupa assignment ukasome unayenifuatilia. Aliponya kuonyesha kwamba kazi ya Mungu ni kwa uwezo gani inavyoweza kutusaidia sisi. Aliponya ili kwa ajili ya kumtukuza Mungu, Yohana 11 mstari wa 4. Aliponya ili kuwaleta watu, kutuletea imani, na ndio maana Yesu aliponya. Aliponya ili upendo wake udumu, my friend. Aliponya ili upendo wake udumu. Ninaumia sana kuona unateseka na magonjwa. Njoo kwa Yesu na Yesu akuponye. Fuatilia namba hizi zinazopita hapo, nipigie na nitafute kwa WhatsApp na nitakuombea na Mungu atakuponya. Mungu akubariki sana. I love you so much. Ninawasalimu wote mlioko maeneo mbalimbali, na nataka nimalize kusema ya kwamba Roho akusaidie wewe na Mungu akuponye. Sasa Yesu aondoe hilo tatizo lonalo. God bless you. Bwana Yesu, nakushukuru na kutukuza. Ninaomba juu ya huyu ambaye ako na shida, naomba juu ya mtu ambaye ananitazama na anayenisikiliza hapa kwa muda huu tunaendelea na hii ibada, ninaruhusu uponyaji kwa mamlaka ya jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Endelea.